Karibu sana mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tumekusogezea taarifa ambayo inamhusu winga wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Jesus Moloko ambaye atakosa mchezo wa fainali wa FA kati ya Yanga dhidi ya Azam, na sababu zinaelezwa kwamba Moloko aliweza kupigwa kadi katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City, kadi nyekundu, ambapo aliweza kupigwa yeye kadi nyekundu pamoja na mchezaji wa Mbeya City aliyefahamika kwa jina la Hassan Nassor. Kwa hivyo wataweza kukosa michezo mitatu, na Moloko atakosa mchezo dhidi ya Prison ukiwa ni mchezo wa mwisho wa ligi kuu nchini Tanzania, NBC Premier League. Lakini fainali ya Azam FA itayochezwa tarehe 12 mwezi wa 6 2023 kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ambapo Yanga atacheza na Azam. Hivyo fainali hiyo Moloko ataikosa kutokana na kuweza kupigwa kadi nyekundu katika mchezo wa Mbeya City, na taarifa zinaeleza tena ya kwamba ataweza kukosa mchezo wa tatu, kwa hivyo atakosa michezo mitatu. Na kuna baadhi ya watu wanajiuliza ya kwamba sheria zipoje, inawezekanaje mtu apigwe kadi katika ligi kuu nchini Tanzania NBC, kadi nyekundu, alafu asicheze FA? Iko hivi, katika michuano yote ambayo inasimamiwa na TFF, ukipigwa kadi kwenye ligi huwezi ukacheza katika michuano ya FA, kwa maana kwamba FA iko chini ya TFF. Hivyo ndivyo sheria zinasema. Kwa hivyo Moloko watakosa mchezo wa fainali kwa vigezo hivyo, na baadhi ya mashabiki wanaamini kabisa alifanya kitu cha kijinga Moloko kuweza kurumbana na Hassan, na tena ameweza kuigharimu timu yake katika mchezo wa umuhimu kweli kweli, mchezo ambao unasubiriwa na mashabiki wengi wa kandanda nchini Tanzania, mchezo wa FA Yanga dhidi ya Azam. Unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment.